Leo nataka tupige story. Bado watu wananiuliza maswali kuhusiana na nyama, mambo ya menopause. Sasa sijui niendelee kuongelea menopause, sijui niendelee kuongelea nyama, eti niongelee kipi? Maana maswali ni mengi kuhusiana na menopause. Eti tuendelee kuongelea menopause au tuendelee kuongelea nini? Jamani, ambao unapoingia tu like na kushare please. Tu like na kushare, tu like na kushare, tu like na kushare. Please, please, please. Kama ndio unajiunga kwenye live yetu, tafadhali hakikisha una like na kushare, live ianze kuwa active. Nilishaeleza sana. Nimeona kama wewe ni mmoja wa watu ambao hujaelewa kwa nini nasema nyama ni muhimu kwa wanaume. Na si kwa wanaume tu, kwa kila mtu. Nyama ni muhimu kwa kila mtu. Na naona mmoja aniandikia akaniambia, baniani hawali nyama, unawaambiaje? Unajua mimi nimeshakaa na Wahindi ambao hawali nyama. Mfumo wa maisha naujua. Kuna vitu wanakula ambavyo sisi hatuli. Vingi sana. Kuna vitu vingi Wahindi wanakula sisi hatuli. Huwezi kula ugali wa sembe na mboga za majani na maharage ukasema sili nyama ni sawa kwa sababu baniani hawali nyama. Ulishaenda soko la Kisutu au masoko yote ya Wahindi? Ulishaona vyakula vyao wanavyonunua, mboga mboga unazijua? Ehe, kuna baadhi ya mboga, mfano kama unakula uyoga, asilimia kubwa ya virutubisho unavipata pale, vinakava virutubisho vingi sana ambavyo viko kwenye nyama. Lakini ziko mboga mboga nyingi ambazo zinakava virutubisho ambavyo viko kwenye nyama. Kwa hiyo kama wewe unaishi tu maisha ya kwetu ya Kiswahili ya kawaida, alafu hauli nyama, kwa kweli utajikuta hauko sawa. Kwa hiyo swala la kuacha kula nyama ni swala la kupata uelewa wa kutosha. Alafu nimesema nyama ni inflammatory. Kwa hiyo mnyama yeyote ana kitu kinaitwa inflammation. Kwa sababu ni sehemu ya kinga ya mwili. Kwa hiyo unapopika nyama, tumia viungo, tumia spices. Maana nyingi ya spice ni anti-inflammatory. Lakini huwezi kuacha kula nyama tu bila kuwa na vyakula ambavyo vitarejesha vile virutubisho ambavyo vinakava nafasi ya nyama. Utapata ganzi, utakuwa na confusion kwa sababu upungufu mkubwa wa vitamini B unasababisha changamoto ya afya ya akili. Mwili wako utakuwa out of balance, utajikuta vitu vingi havifanyi kazi yake. Wewe utaona kama ni kawaida, lakini si kawaida. Na hizo condition ukianza kuzitibu kama ugonjwa, utagundua badala ya kupona changamoto zinaongezeka. So jifunze tu kujua upungufu wa virutubisho mwilini vinaleta symptoms mbalimbali ambazo ni ugonjwa. Na hayo magonjwa yanahitaji matibabu, na unapoendelea kujitibu kama haujakava hizo mapungufu au hizo deficiency, badala ya kupona unatengeneza magonjwa mapya. Kwa uzoefu wangu, watu wengi sana wanaumwa deficiency, wanaumwa mapungufu, wanaumwa upungufu wa virutubisho. Una upungufu wa zinki, vidonda haviponi, vidonda vya ngozi vya kawaida haviponi, vidonda vya tumbo haviponi kwa sababu una upungufu mkubwa wa zinki. Ehe. Una upungufu wa vitamin C, vidonda haviponi, kwa sababu hizo ni vitu ambavyo vinasaidia mwili wako kufanya kazi yake vizuri, inasaidia mwili wako kuoperate na seli kuzaliwa. So unapokuwa na upungufu wa vitamini B, mishipa yako haiwezi kuwa active. Unapata upungufu mkubwa wa jinsi mishipa yako inafanya kazi. Mishipa yako inahusisha mfumo nani, mzunguko wa damu, mishipa yako inahusisha kusafirishwa kwa virutubisho, mishipa yako inahusisha vile mwili, akili yako na tumbo vinawasiliana, yani brain na stomach. Mishipa inahusisha flow nzima ya virutubisho kuelekea kwenye cellular level. So upungufu mkubwa wa vitamini B unachangia magonjwa yanayoambatana na mishipa ikiwemo ganzi. Kwa kama umeacha kula nyama, jua jinsi gani unarejesha vitamini B12 ambao unaipata kwenye nyama. Tulishasema kuna vitamini B1 mpaka 17. Hizi nyingine unaweza ukazipata kwenye vyakula mbalimbali, lakini ukiacha kula nyama unapata upungufu mkubwa wa vitamini B12. Na bahati mbaya sana, ukiwa na upungufu wa vitamini B12, uwezo wa mwili kupokea vitamini nyingine unapungua. Na kama uwezo wa mwili wa kupokea vitamini nyingine unapungua, unaenda kwenye kitu kinaitwa deficiency, mapungufu.
Ya virutubisho, mapungufu mbalimbali ya virutubisho yanayosababisha magonjwa. Ukiwa na upungufu wa vitamini B, kwanza unakuwa confused, unakuwa na depression, unakuwa na anxiety, unakosa focus kwa sababu ya upungufu wa vitamini B, unakuwa na hasira au una uvumilivu kwa sababu ya upungufu wa vitamini B. Wewe unaweza ukaichukulia poa kwa sababu ni vitamini B tu, ni vitamin, sio dawa. No, upungufu wa vitamini B ni chanzo kikubwa cha watu kupata ganzi, ni chanzo kikubwa cha watu kupata mwili kuwaka moto, miguu kuwaka moto. Upungufu wa vitamini B ni chanzo kikubwa cha watu kuwa na confusion, changamoto ya afya ya akili. Sasa wewe unaweza ukachukulia hivyo unavyochukulia, asante. Unaweza ukachukulia hivyo unavyochukulia kama ni kitu cha kawaida, lakini no, upungufu wa vitamini B sio kitu cha kawaida. Mfano, ukiwa na upungufu wa vitamini A unapata shida ya uono. Sasa wewe utakuwa unatibu macho hayaoni, lakini deficiency, upungufu wa vitamini A unachangia changamoto ya uono, tena hasa kwa watoto. Je, sisi watu wazima, unapoendelea kuwa mtu mzima, uono kufifia ni kawaida, kwa sababu mishipa membamba inayosaidia communication ya brain na macho yako na ogani nyingine ina slow down au inapunguza uwezo wake, ni kawaida kabisa. Lakini ukiona mtoto anapata shida ya uono mpaka anavaa miwani, hebu focus kuongeza vitamini na kubalance vitamini. Sasa unaweza kuwa unapata vitamini A ya kutosha, lakini uwezo wa mwili wako wa kuitumia ile vitamini haupo, kwa sababu ukiwa na upungufu wa vitamini B12, lining ya digestive system haiwezi kusaidia absorption kama vile ambavyo ilitakiwa. Ndio maana kila kitu kwenye mwili wako kinategemea kitu kingine. Yaani mwili wako unategemea vitu vibalansi. Ukiwa unatumia kitu kimoja too much, kingine hakipo, utakuwa na shida. Ndio maana tuna sukari, maana tumefocus kwenye vyakula vyenye mapungufu ya virutubisho vingine, lakini vina sukari nyingi. So sukari sio kitu kibaya, lakini imekuwa kitu kibaya kwa sababu tunakula sukari ambayo haina virutubisho. Ndio maana unasikia brown sugar ndo nzuri, white sugar sio nzuri. Kwa sababu gani? Brown sugar au sukari ya brown haibebi tu sukari, inabeba sukari na virutubisho. Ndio maana siku hizi hata molasses imekuwa dawa. Si kama mnajua. Yes, molasses ni dawa kwa sababu concentrate ya molasses baada ya kuchuja sukari, virutubisho vingi vimebaki kwenye molasses na sukari imebeba virutubisho vichache. Ndio maana sukari guru inakuwa recommended sana, kama mnajua. Sukari guru siku hizi inauzwa kwenye masupermarket mengi duniani kwa sababu ina virutubisho vingi ambavyo vitasaidia miili yetu kubalansi virutubisho na kuweza kushinda changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kinachotokea hapa, tunakula vyakula ambavyo vyenyewe tayari vina deficiency, tayari vina mapungufu. Kwa hiyo inasababisha miili yetu inakuwa na mapungufu. Matumizi ya chakula chenye mapungufu ya virutubisho muda mrefu yanasababisha mwili wako unaenda kwenye mapungufu makubwa ya virutubisho na kuanza kutengeneza magonjwa. Sasa badala ya sisi kufocus na kuripea yale mapungufu tulionayo, tuna focus na kutumia dawa kuondoa yale maumivu tunayoyasikia. Sisemi usitumie dawa, sisemi usipambane na maumivu. Nachojaribu kusema hapa ni nini? Ninazungumzia ajenda ya kula nyama. Kwa nini watu wanashangaa nilivyosema kwamba mwanaume lazima ale nyama? Kwa nini hamshangai kwa nini kila mwanaume siku hizi hana nguvu za kiume? Tulike na kushare jamani. Kwa nini watu hatushangai kwa nini nguvu za kiume imekuwa story? Zamani baba zetu walikuwa nao wake watano mpaka sita na watu wanazaa na wote wana watoto wengi. Kuna Masai alikuwa na watoto 300 huko. Hata kama alisaidiwa, lakini sidhani kama alisaidiwa kiwango kikubwa hivyo. Kwa nini hatufikirii kwamba kwa nini watu hawana nguvu za kiume? Kwa nini wanawake siku hizi wanatafuta watoto beyond the deed? Zamani ilikuwa tukicheza tu kidogo mtoto huyo hapo. Kwa nini sasa hivi tuna magonjwa ambayo tulikuwa hatuyajui? Namba moja, upungufu mkubwa wa virutubisho. Uelewe tu, unapolima mahindi kwenye shamba ambalo umeua magugu, kifupi umeeliminate vile virutubisho ambavyo mahindi yanatakiwa kupata.
Unapokuja kula ule ugali ambao umeliwa kwenye shamba ambalo halina magugu, unakula ugali ambao hauna virutubisho, na huo ndo mfumo wa maisha ya kila siku. Mwili wako hauwezi kusustain. So jua virutubisho gani vinapatikana wapi. Tatizo tunazungumzia aina ya chakula badala ya aina ya virutubisho. Elewa ni virutubisho gani vinapatikana wapi na kwa kiasi gani. Unataka vitamin C, citrus fruits, machungwa, malimao, mkwaju, nyanya, hizo zinakupa vitamin C. Sasa unakula nyanya kwa sababu gani? Nakula nyanya ili nipate vitamin C na nipate lycopene ambayo ni powerful antioxidant. Tukianza kula chakula kwa kuangalia virutubisho, hatutaulizana maswali mengi. Tukianza kula chakula kwa kuangalia virutubisho, hatutaulizana maswali mengi, tutakuwa tuna majibu. Kwa nini tunakula ugali? Tunakula ugali kwa sababu ni wanga. Tunataka energy. Ugali ndio unafanya mwanaume anakuwa na nguvu, ugali ndio unakufanya unakaa tumboni muda mrefu uweze kufanya kazi. Ugali ni wanga, ugali ni energy. Kwa nini ugali unakuwa tatizo kikobolewa? Kwa sababu zile virutubisho na nyuzi nyuzi zinazoruhusu ugali kuwa na faida zikishaondolewa, ugali unakuwa aina ya gundi au sukari. So badala ya kukupatia virutubisho vya kukupa nguvu, unakupatia artificial energy ambayo ni sukari. Mwisho wa siku unapata shida ya choo, sukari inakuwa iko juu, mwili wako unashindwa kuprocess. Ugali ni wanga. Mahindi yakiota kwenye ardhi ambayo ina uoto wa asili, mara nyingi uoto wa asili unatengeneza mbolea ya asili ambayo inakuja kulisha mmea ili mmea upate virutubisho. Sasa mahindi mengi tunayokula hayaoti kwenye ardhi yenye mbolea inayotokana na uoto wa asili. Nikisema uoto wa asili namaanisha magugu yaliyoozea shambani au mbolea za mifugo. Maana yake mahindi tunayokula tayari kutokea shambani yana upungufu wa virutubisho, ndio maana yanapekechwa haraka anyway. Sasa wewe unayachukua yale mahindi, unayakoboa, unaondoa nyuzi nyuzi. Unapoondoa zile nyuzi nyuzi, unabaki na 100% wanga. Ule wanga, ugali mweupe unakula ni sukari, hauna supporting ya virutubisho vingine, kwa sababu si umeondoa nyuzi nyuzi ambazo ndo inasaidia movement. Nyuzi nyuzi inasaidia upate choo vizuri, nyuzi nyuzi ndo zinalisha wale bakteria wa mmeng'enyo, nyuzi nyuzi ndo zinafanya ule ugali uweze mwili upokee wanga kiasi, usukume ule wanga usiotakiwa uutoe kama choo. Sasa wewe umekula ugali mweupe ambao umetolewa nyuzi nyuzi na kile kiini. Sasa zingatia, tangu shambani ugali ulikuwa na mapungufu, mahindi yalikuwa na mapungufu. Hapa sasa umeyafanya yamekuwa na mapungufu zaidi. Kwa hiyo ule ugali umekuwa sukari. Sasa kwa vile sukari ni energy na unahitaji kwa kiwango sahihi kulingana na mahitaji ya mwili wako, na wewe umekula 100% wanga ambao hauna kirutubisho kingine zaidi ya yenyewe kuwa sukari. Maana wanga ukifika mwili una convert kwa sugar, kwa sukari, na ukiwa sukari ndio unakupa energy. Ushakunywa, ushasikia umechoka, una njaa, ukanywa soda, unapata energy fulani hivi, au ukala kitu cha sukari unapata energy fulani. Ndio kazi ya wanga, kukupa energy, kukupa nguvu. Kwa mwisho wa siku tunakula wanga kila siku kila siku kila siku ambao hauna virutubisho. Mwili wetu unaanza kukataa sukari, inakuwa too much kwa sababu una upungufu wa vitamini B, vitamini A, nyuzi nyuzi na vitu vingine vingi. Operations za mwili wako zinaanza kushindwa. Zinapoanza kushindwa, ndio tunaanza kupata magonjwa. Nimesema watu wengi mnaumwa deficiency, mnaumwa mapungufu ya virutubisho.